Sana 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 kwetu. Endelea kuiweka hapo kwenye 89.2, lakini pia kama una chill online kwenye Zeno, salute kabisa bana kwako. I got Royal Doc in the building, tunapiga mastori kadhaa, lakini just in a few tunaanza top 20 ya vibe yetu, so we stick around. Hiyo Doc, kuna maelekezo fulani nataka utupe kwenye speaker saizi kupitia Instagram account yako ya Real Royal Doc kabisa. By the way, unajidescribe kama recording artist, songwriter, performing artist, na wewe ni msanii wa dance at the end of the day. Hiyo ndio kitu ya maana. Lakini back in the days sana, December tarehe 2 2017, uliweka caption fulani nzito kabisa bana pale, ukasema "Real people are loyal to the Royal Dragon." Ukaweka picha fulani hapo alafu juu Royal Dragon. Nataka uexplain hii post kwa wanajeshi, kwa nini ilikuja caption ya "Real people are loyal to Royal Dragon" yani?
Yani real people, wajua watu true kwako, hata kama wewe ni mhashaji, hata kama unatoa moto, watakuwa tu true.
Watakuwa true tu. You know?
Unaona, hawatakuogopa, watakaa na wewe juu wamekujua,
Yeah. Juu wanakuelewa venye uko.
wanakuelewa, wanajuanga hasira yako inafika wapi, wanajua ukali wako uko wapi, unaona?
Oh, yeah? Yeah.
So unaweza fanya hiyo hasira, unaona?
Unajua sometimes unaweza ukacheka lakini uko na hasira. Yeah.
Lakini fake people watachukua juu umekasirika leo, Koyo amekasirika, so hiyo ndio watachukulia kama hiyo ndio watakupiga naye, unaona?
Hiyo ndio wanabaki nayo. Yeah.
Nilienda na hakuniangalia vizuri, hujui kama kuna msee anasema nilimpigia simu hakushika, so ndio hivyo.
Hakushika. Hajui kama mkaka alikuwa amelala, unajua.
So
Kaka analala saa 12 bana jioni, saa 11. No, na nimekuelewa sana hiyo. Real people wanabaki loyal despite whatever ina happen.
Exactly.
Imenikumbusha moja kati ya quotes kubwa sana from marehemu Tupac aliyesema "Fear is stronger than love." The reason why unakuta mtu ambaye unamkubali sana, mtu ambaye maybe unampenda, unamrespect in a very big way, ndo anakuja anakugeukia ni kwamba si eti hakupendi, ameogopa tu kenye inaweza ikatokea hapa.
Kabisa.
Pengine unaweza kuwa mkubwa sana kumliko, anaogopa hiyo. Pengine unaweza kuwa sasa anaogopa huwezi mprovidea vitu vyake fulani, inabidi asonge awe na mtu ambaye anaweza mpa hiyo. So kama yeye ni mreal, basi atakuwa loyal kwa situation zote ambazo zinatokea, hata kama ni life threatening kiasi gani, hata kama kuna notification ambayo inabidi akupe usipitie hiyo chuo leo upitia na ile side nyingine, atakupa hizo details mapema kama ako loyal to you though.
Kabisa. Ni kweli, kweli. Kabisa. Ndio.
Lakini kama ako afraid, basi sasa ile fear ndio inafanya masnitch nao wanatokea, kama historia ya AKA anaenda into deal na wale jamaa wengine sababu fear is stronger than love.
Ndio. Ni kweli.
Yeah. Big time sana. Tena kuna maelekezo fulani kwenye Instagram account yako. Hizi ni picha za kitambo, files za kitambo sana, lakini wanajeshi na wao wako kwenye speaker sasa hivi wanataka wa refresh kidogo na hizi ma stories sababu Ekalde Mshuka yuko kwenye speaker, so why not?
Yeah.
Kitambo sana bana, hii ilikuwa 2016 by the way, Oktoba fulani hivi 15, ukashare picha fulani ambayo nimependa sana ya wanajeshi gwanda fulani hivi hatari sana. Mtu akawa amekaa kwenye, you know what I'm saying? Hebu refresh to explain hii picha ilihusika na nini. Ulikuwa kwenye jeshi that time.
Hiyo siku nilikuwa naenda kupiga show huko. Nilikuwa naenda kupiga show huko.
Kwenye kampu ya wanajeshi. Yeah.
So kuna jamaa, kuna beshte yangu sana alikuwa anaitwa Amo, alienda South Africa lakini
Yeah. Yeah.
kusoma bado.
Yeah.
Alikuwa mwanajeshi.
Yeah.
So kuna basho alikuwa naye.
Yeah. Ya wanajeshi.
Wanajeshi. So alafu mimi si mtu ati kila event na post, hata ukiangalia Instagram yangu si kila event mimi huwa na post.
Yeah. Yeah. True story. Lakini zina happen though.
Zina happen yani, vitu nyingi sana zina happen.
Yeah.
So tuseme kwa mfano tumekuwa tukiongea na Mavado.
Ni Mavado, yeah.
Tumekuwa tukiongea na Mavado, tutakuonesha mpaka chat nini nini.
Yeah. Yeah. Chat na nini?
But tumeona kama nimepost.
Nakubali. You don't say about it.
Sijaongea.
Yeah.
Kuna kitu tunataka kufanya na yeye.
Yeah.
Na unaona
Wapi kalamu yangu niandike hiyo key ya Mavado, eh. Unaona?
Hata ukiangalia kwa Instagram yangu bado ananifuata. Si chocha, angalia.
True story. Cha kwanza niangalie.
Utaangalia.
Eh. Tukiendelea kutoa ma exclusives hapa.
Cheki. Cheki. So kuna vitu tu.
Yaani sio lazima useme.
Si lazima niseme kwa sababu haileti impact, haileti anything kwangu. So nawaambia nini?
Yeah. Yeah.
But kitu yote inaleta impact kwangu lazima nitashare na watu.
Utashare na watu.
Na si lazima ubrag.
You know what I'm saying? Yeah.
Si lazima ubrag ati ndio upate attention kwa watu.
Unapata ushindi nyingi in silence.
Lazima upate tu ushindi zako iwache iwe silent kwa sababu nikikupostia niko na pesa.
Yeah.
Then uniombe msaada nikose kukusaidia.
Yeah. Yeah.
Utasema wewe msanii, achana yeye kwa nilimwambia.
Ni maana kwamba huyo jamaa ako fake, you know what I'm saying?